Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Bwana, baada ya kupiga story na shabiki wa Simba, sasa hivi tuko na Gabi Mtanzania. Bila shaka yeye shabiki wa Yanga, tumekuwa tukiwa naye mara nyingi sana pale Stadium Benjamin Mkapa Lupaso, lakini nikasema nipige naye story tuweze kufahamu maoni yake kuhusiana na game ya jana ya Champions League, lakini pia kuelekea mchezo wa kesho tarehe 30 dhidi ya Rivers United, mchezo wa marudiano. Tukiona jana alfajiri Rivers wakiwa tayari wameshatua kwenye ardhi ya Bongo, na sasa hivi tunavyozungumza wapo kwenye mitaa ya Bongo wakiwa wanasema kwamba wanakuja kupindua meza Lupaso Benjamin Mkapa, kwa sababu nao hii mechi wanahitaji na bado mechi haijaisha. Tumeona mwalimu Nasreddine Nabi akisema kwamba bado game bado hataki maswali kwa waandishi wa habari kuhusiana kwamba unamtamani nani, Marumo au unamtamani Pyramid. Yamesema bado kabisa, lakini afisa habari tukiona anasema kwamba ameenda nusu finali. Kuna utata hapa. Oya, vipi?
Bana, mzuka sana mambo vipi?
Shwari.
Mzuka mwingi mpaka unamwagika. Unajua unapofika muda kama huu, alafu umesikia mtani kapasuka. Unaona bana, unasikia yale maneno ya hapa na pale, wanakuambia oh, jamaa wamekufa kiume. Bana, hawa hawajakufa kiume. Hawa wamekufa kike kama wanavyokufaga, akifika robo finali chali nje. Na hii tulikuwa tunaitegemea. Tulikuwa tunategemea kwamba Simba level yake ni hapa nusu finali, robo finali. Baada ya robo finali warudi nyumbani, wanakuja kuangalia watu wengine wanafanya nini. Mpira ni dakika 90 zimechezwa kweli, Simba wameonyesha mpira mzuri kwa kiwango bora, wamecheza kwa heshima na katika nguvu ya hapa Tanzania, kama alivyosema msemaji hapo wa kwanza anajiita Aleni au sio bana, akasema Simba walipambana, wamepiga msuli nini fresh, wakapata goli moja. Taifa walipata kule nao wamekaba sana au sio bana, wamepata goli moja au sio bana, fresh kwa nguvu yao wao Simba pamoja na timu ya Wydad wanaonekana kwamba nguvu zao ziko sawa kwa mujibu wa dakika 180 au sio bana. Lakini mikwaju ya penalty inakwenda kuamua. Ndio maana unaambiwa kwenye mchezo kama ule mshindi ni lazima apatikane tu. Na ubora wa wachezaji sio tu kwenye kucheza, mpaka kwenye kupiga mikwaju ya penalty. Na ubora wa wachezaji sio tu kwenye kupiga, mpaka magolikipa wanaokwenda kuzuia hiyo mikwaju ya penalty. Umeona ubora wa kipa wa kule wa Wydad. Kacheza mikwaju miwili ya penalty, tena wapigaji bora wa Simba wanategemewa mara kwa mara. Kapombe unajua kama mpira akiweka chini waga kwenye nyavu tu. Chama unajua sio mpira tu wa penalty, mpaka faulo za nje ya 18 kwenye kamba ni kawaida, lakini unaona kwamba penalty zao zinachezwa kilaini kabisa na goalkeeper na anaifanya timu yake kwenda nusu finali. Kwa hiyo kitendo cha Watanzania hususan wale wa Simba Sport ya Dar es Salaam kujitangaza kwamba wao wamekufa kiume, kwanza ni uongo na ni kashfa kubwa, ni aibu ukisema hivyo. Umekufa kiume, unakwenda wapi baada ya kufa kiume? Anayekufa siku zote ni futi 6 tu, unafukiwa, habari yako imeisha, unanuka, watu wanakusahau. Ndiko kilichotokea Simba. Sasa hizi wanabaki tumekufa kiume, sijui nini, tumecheza dakika 90, wamecheza vizuri, hakuna mtu akumdai. Sisi Simba tunawadai. Sisi tunachotaka ni heshima kubwa ambayo wamepata Wydad kwenda nusu finali, itakuwa iende kwa Simba Sport ya Dar es Salaam. Sasa kwa sababu wamepoteza, ila sisi kama watani tunawapongeza kwa mpira mzuri ambao wameonyesha, lakini unaona kabisa kikosi cha Simba sio kikosi kipana kama kilivyo kikosi cha Yanga. Unajua kwa nini? Kikosi cha Simba kina sabu. Yaani mwalimu ameangalia wachezaji wake wote ambao wapo nao kwenye kambi, anapata first 11. Ukiangalia hata mechi ya Yanga ile sabu zilizokuwa zinafanyika, unaona kabisa ticha ana wasiwasi na sabu, lakini anaamini wachezaji wake waliokuwa ndani. Au sio bana? Mchezaji kama Kibu, Simba walikuwa wanambeza, wanamuona sio, lakini sasa hizi inaonekana Kibu ndio mwenye Simba yake.
Na akafunga yeye.
Akatufunga tunakubali, na goli lake ni zuri. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Lakini mara ya kwanza kocha anakuja anamwamini Kibu, washabiki wote wa Simba, aondoke. Kocha aondoke na huyo Kibu wake. Hatumtaki kocha, tunamtaka Chama. Yaani akitolewa Chama tai shida. Lakini sasa hizi unaona Kibu ndio anayebeba timu. Kibu anapata injury ndio anapata nafasi ya kuingia mchezaji Moses Phiri kutoka Zambia. Sasa hizi anakalia benchi mpaka benchi lenyewe limepinda ujue. Yaani anakaa kwenye benchi pale mpaka benchi linapinda. Ana namba. Unaona bwana? Lakini unaona kabisa Simba amecheza kwa dakika zote hizo. Mchezaji anayekuja kwenda kufanya sabu ya kwanza anakuja nani? Nyoni. Sasa Nyoni kabla hajaja huyu kipa, hajaja huyu kocha. Ni mechi ngapi hujawahi kumuona Nyoni akicheza?
Yaani Nyoni ndio afadhali kwenye benchi pale. Achana na wakina Sako na luka luka, yani wanaluka luka hawakumbukwi na kocha sababu hawana msaada kwenye timu. Kwani kocha anapokuwa amepambana, ametega mabomu yake kama vile kazuia, kapata nafasi au sio bana, ameenda na ataki kwa kustukiza, anatamani kumuingiza mtu mchezaji, kila na wasiwasi na wachezaji wake walikuwa kwenye benchi. Lakini huyu kocha mimi binafsi nampongeza, ni kocha wa mpira, ni kocha ambaye anafahamu, ana mbinu au sio bana, na uwezo wake kauonyesha ndani ya dakika 180. Yaani Tanzania pamoja na Morocco. 90 za huku na 90 za huku. Hapa kamchapa Wydad au sio bana? Wydad kaenda kujiuliza kule, akapata naye goli moja. Twende kwenye mikojo ya penalty ndio aliposhindwa yeye. Na najua kwa nini, unajua kwa nini Manula acheze?
Kwa nini?
Au unajua kwa nini Kakolanya acheze? Manula anadai mzigo. Simba hamna, anadai hela za ndani blaza.
Manula kaumia bwana. Ila vipi hizo taarifa Gabi unazitoa wapi?
Manula anadai mzigo, ndio maana kajivunja. Tunaona bana? Kakolanya tunajua kabisa anaenda Singida. Sawa na wasiwasi kwamba Kakolanya anaweza kauza mechi. Wewe unadhani mechi ya jana kama ile sabu ingefanyika dakika 88, anatoka goalkeeper yule ambaye amemwamini. Mdogo ambaye chipkizi kipa namba 3 wa Simba, lakini kaonyesha kwenye mechi kubwa, kaonyesha kwenye mechi ya Ihefu, kaonyesha kwenye mechi ya dabi ya Yanga na Simba, kaonyesha kwenye mechi ya Wydad au sio bana? Kaonyesha tena kwenye mechi ya Wydad, mechi kubwa ambayo ilikuwa na pressure pia kwa sababu kule kwao wale nani kwa Morocco kule unaona washabiki wao sio kama sisi kwamba tatu kijaza uwanja vibe letu linakuwa la kawaida. Kule vibe lao ni kubwa, kwa maana muda wote unakuwa wana morali ya juu, kwa maana wewe unayecheza unakuwa na wasiwasi, lakini dogo kaonyesha kwamba hana wasiwasi na kafanya save kama tatu ambazo nimeziona mimi. Save kama tatu ambazo Simba alikuwa haendi dakika 90. Alikuwa anaisha pale pale ndani ya dakika 90. Lakini goalkeeper ameonyesha ubora ambao wanao. Lakini kwa uwezo wa goalkeeper anaonekana sio mzuri bado kwenye mikwaju ya penalty. Kwa naye pale hata angefanya sababu ya kumpeleka Kakolanya, mimi nadhani wale washikaji kwa penalty walizokuwa wanapiga wale na penalty zenyewe zilikuwa zinapigwa upande mmoja. Au sio bana? Mtu kama Kakolanya, mtu kama Manula kama angekuwepo pale. Tungeongea chochote, labda Simba ungeweza kusogea.
Kwa Manula adai mzigo.
Manula bwana anadai hela nyingi. Yaani Mo kinachotokea Mo yule. Yaani Mo si mtu wa changa. Yaani mchanga machoni, kama hela ipo pale hakuna hela pale. Mo ibaki kama Mo tu.
Kwa hiyo tunaweza kusikia tukasikia Manula kama ya Fei.
Unaweza ukasikia. Yaani muda wote tuna mpango Manula tumchukue tumpeleke hata kwa mkopo EF akacheze. Sababu huku sasa wanashindwa kumlipa. Kwa hiyo mchongo ndio upo hivyo. Sasa sisi tunataka tuwaambie na tuwaadabishe. Na yule mwamba aliyekuwa anaongea anaitwa Areni. Yule anaitwa Areni Sam. Sasa mwambie, au sio bana? Lile ni kombe, anasema shirikisho ni kombe dogo, si ndio? Lakini ile ni kombe alikuwa anacheza klabu bingwa, kombe la mabingwa. Hivi bingwa ambaye alihusika kwenye ile kombe ni nani? Yanga Simba? Ni Yanga au Simba? Yaani bingwa wa msimu ni nani hapa kwenye ligi ya Tanzania ambaye akashiriki? Yanga. Kwa nini Simba alibebwa? Yeye mshindi wa pili, yani twende na yeye tukusaidie blaza. Kwa bahati mbaya, kwa sababu Yanga kikosi chetu tunajua kwamba kimejiunga mapema karibuni hivi, au sio bana? Hatujajiandaa vizuri, tukapigwa pale tukadondokea hapa. Lakini tulipodondokea ndio kuna wakubwa wao Simba. Simba washa kucheza na TP Mazembe. Sio wanafungwa kila siku Simba. Au watu hawajui?
TP Mazembe sasa hivi wanamchapa wanasema.
Simba anafungwa, anamchapa nini? Yaani ujue kumbukumbu ni zile zile. Kwamba ukifungwa umefungwa. Hamna Simba aliyoifunga TP Mazembe. Au kuna siku Simba ameifunga TP Mazembe? Hamna. Kwa nini sisi tunachapa TP Mazembe, tunachapa hapa, tumechapa Kongo. Au sio bana? Wamekuja Waarabu tumeenda tukachapa. Sisi kwenye kundi letu ndio tulikuwa tunaongoza kundi kwenye hiyo shirikisho. Unajua kuna lugha za kimpira. Unasikia ili kombe la luza au sema na hii sijui kombe la nini? Hizo ni lugha za kimpira, lakini ile yale ni makombe ya CAF. Makombe makubwa barani Afrika. Au sio bana?
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?